Jioni, habari zenu. Leo ningeomba kuzungumza na vijana wenzangu, hasa wapambanaji ambao kwa njia moja au nyingine tumejitoa kutafuta riziki. Wengine sasa hii wapo kwenye idara ya bodaboda, wengine ni wavuvi, wengine ni wakulima, wengine ni wajasiriamali, wafanya biashara, wengine wameajiriwa. Hii yote kwa lengo la kutafuta riziki. Mimi ningeomba kuzungumza na nyinyi kitu kimoja. Unaweza ukatishwa tamaa sana kile ambacho unakifanya, lakini ukumbuke, fanya kile ambacho unakifanya kwa moyo wote. Yaani kazi unayoifanya, kwanza ipende kazi yako, ipende kazi yako. Iwe wafanya kazi wewe kwenye hospitali, iwe wafanya kazi wewe kwenye idara ya usalama, wafanya kazi kwenye walimu, popote pale, kile ambacho unakifanya kithamini kuliko koti na suti ambalo mwenzako amevaa anaenda kazini kwake. Wala usitoke nje ukaanza kujifikiria, mimi ni mkulima, ama tambara niliovaa nikitoka katikati ya watu, watu wanaangaliaje? Mkulima ndiye anayelisha taifa, ndiye ambaye ni tegemeo au uti wa mgongo kwa uchumi wote wa nchi. Lakini wewe pia una familia yako, eh? Una watu wanakutegemea nyuma. Shilingi ulio na wewe na shilingi alio na mtu anayefanya kazi poti, kama ni shilingi moja, thamani ni ile ile. Usidharau kazi yako na wala usidharau kazi ya mwenzako. Unajua sometimes watu tunafanya makosa, tunajitia ugonjwa wa moyo. Yaani mtu anakuuliza unafanya kazi gani, pia unajificha. Hapana. Kile ambacho Mungu anakupatia riziki, wewe shukuru nacho, kwa sababu kwa wakati ule Mungu alijua kwa sababu gani anakuweka katika fungu lile pale. Tupende kazi, tufanye kazi, na asitokee mtu wa kukatisha tamaa. Wako binadamu kazi yao ni kukatisha wengine tamaa. Ah, bana wewe, kwa hali hii huwezi toboa. Yaani hapo uuze chips mpaka uje umiliki gari? Hamna. Bakhresa, mmiliki wa kampuni hizi za Azam, Azam Media, Azam Products, alikuwa mshona viatu pale Kariakoo. Yaani huwezi amini, anashona viatu Kariakoo. Leo hii hakuna ambaye ni mgeni masikoni mwake jina la Azam. Huyu Said Bakhresa alikuwa mtu wa kushona viatu tu. Lakini Mwenyezi Mungu sometimes huwa anataka sababu za kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kingine, tusiwe wavivu sana kwenye kutafuta. Sometimes Mwenyezi Mungu riziki hajakupangia iwe pale ulipo. Ameweka sehemu nyingine pembeni kidogo. Wewe nenda, jaribu. Na ukisikia kuna sehemu kazi inatangazwa, useme mimi nishajaribu mara nyingi bana, wanapenda wenyewe. Wewe kwani ukipeleka utakatika wapi? Peleka karatasi zako. Hakuna mtu ambaye amepeleka applications nyingi. Labda kwa pale mtaani ninapoishi, sidhani kama mimi nakosa katika watoto ama wanne. Serikalini. Nimeapply kazi serikalini, kila kazi inayotoka na apply, lakini sijafanikiwa. Na kwa bahati nzuri huwa nafarijika, nimekosa mimi, amepata mwenzangu pale, kuliko ile kazi kwamba nimekosa na haipo kabisa. Kwa hiyo maisha yako hivyo, niwaambie tu tusikate tamaa. Ipo siku, ipo siku yako itafika. Yaani ipo tu. Hata mtu ajaribu kuiziba kwa ungo, kama ule mwanga wa jua umepangwa kukufikia, utakufikia tu. Never give up my brother. Never give up my sister. Struggle, fight. There is always, this world is enough for everyone. Na maisha ambayo umeishi, pengine ambayo unaishi kwa sasa, pengine wewe unaona kama labda ni mateso, lakini salama kwako. Leo hii unachukuliwa unapelekwa labda kwenye kiwanda, kuna unga jichuma linakupeleka unazikwa. Unaingia kwenye sijui kwenye meli, meli inazama unakufa. Leo unalalamika kwa sababu unafanya kazi unayofanya. Hapana, ifanye kwa bidii, iboreshe, kuwa mbunifu, na unaweza kutoka sehemu moja ukaenda sehemu nyingine. Hayo ndio ambayo nilipanga kuzungumza na nyinyi ndugu zangu siku ya leo. Jioni njema kwenu. Wale ambao hawajasubscribe Mwangata TV, please naomba subscribe, alafu ubonyeze notification button ili tuweze kupatiana ushauri wa kimaisha, wa kifursa na mambo mengine muhimu. Asanteni sana, nawapenda sana. Bye.